Ukiwa mother in law na uwe grandmother, mdomo ndio unakuanga mkali kuliko yote. Yaani kwingine kunazeeka, mdomo bado unaachwa. Thank you women for coming. Thank you very much. Shikilieni kanisa na mshikilie kwenu nyumbani. Hakuna kule kuzuri kama vile Charende amesema, kuote kuko hivyo. Hata Kenya iko hivyo, si ndio? Si unaona wote wanatangatanga kutoka hapa hapa, mara unasikia wako hapa, wako hapa, politically hujui mtu ako wapi. Wanajipanganga vingine. Msikae hivyo, kaeni mkiwa na imani kwa Mungu, mkae kanisani. Mi sijawahi ona hasara ya kukaa kanisani. Nimekaa kanisani na nimeona faida at over 60, na ni over 60 ile inashungulia 70 hivi. I'm still feeling God in me. Kuna mama mmoja alienda akajiangalia akaona ameanza kuzeeka. Sasa akaona nywele imeanza kuwa grey, ngozi imeanza kukunjana kaa hii yangu, ameanza sasa tumbo imeanza kuporomoka, kufanya hivi, huku nyuma kumeanza kukaa hivi. Akafikiria sasa aende akafanye ile tunaita plastic surgery ili yawe firm, kauso katengenezwe kwa kamsichana, huku kutengenezwe kukatwe, huku naku kuongezwe kuwe hivi, awe msichana tena na afurahie. Enyewe alienda akatengenezwa, na siku hizi akina mama wanatengenezwa sana, si ukweli? Na hawakui ati more beautiful than they were. Hawakui, kwanza they become ugly and weird and weird, si ndio? So weird. So akaenda akatengenezwa. Kwa bahati mbaya akatengenezwa na kama mrembo sana. Siku moja kukawa na accident na akaaga. Sasa kwenda kule mbinguni akaenda akaonekana. Unajua kuna malaika wale wanatumwa wanakuwa guardian angels wako nyumbani kwako, wameketi hapo kwa kanisa. Kwanza viti vikiwa empty hivi, guardian angels wako hapo, sisi tuko hapo. Sasa kwenda huko Yesu akamuuliza, wewe nawe so and so uliletwa na nini huku? Kwani ulikufa lini? Akamwambia, si ni wewe ulisema nikuje? Akasema, hapana, sikutumana wewe ukuje, wale wako wangu wote I save them. Akamwambia, lakini ile accident ilikuwa huko Nakuru, huko ndiko nilikuwa na nilienda. Akamuuliza, why? All those women who love me, who are in church, wale wa kufunga vitambaa kila wakati niliwaona, whatever you do. Akasema, lakini ukai wewe? Akasema, si nilifanya plastic surgery angalau niwe msichana tena. Akamwambia, basi sikukuona, sikukuona wewe. Ungekuwa vile ulikuwa wakati uliokoka, ningefanya nini? Ningekuona. Sijasema usiende kutengenezwa hii mwili, hii mwili hata haitaenda, kile kitaenda ni kile kiko ndani yako. Don't do things zile ati siku ile utapata shinda, ukiita Yesu hatafanya nini? Hatajua ni wewe. Kuwa mahali ambapo hata ukimuita anakuona vile wewe uko na si nje, ndani yako anaona vile uko na anajua ni wewe, so that he can save you, so that Jesus can save you because of how you are inside, not how you are outside. Ili Yesu asikuje kukuambia ati we are in hospital, sikukuona, hukuniita, kumbe ni wewe. Na saa hiyo tushakuweka wapi? Kaburini, na hata kurudisha tena. Another thing, kuna kitu nilisema, msiambiangwe mvumilie mambo ya dunia yale hamwezi. Kuna wakati Humphrey aliuliza, si tumeambiwa wale wanangojea ndio wana. Hapana. Kila wakati kuwa na maombi, kama ni kwako kuwa na maombi. Hata ukiletewa mwingine ni maombi tu, kwa sababu ni maombi tu, kwa sababu let me tell you the truth women, wale hawakuangi hapa wakati ninaongea, hata kama utaletewa huyu na wewe utoroke, utaenda kwa mwingine, huyu naye alikuwa kwa mwingine.
Na yule alikuwa kwa mwingine itakuwa crop rotation. Unatoa mahindi unapanda maharagwe. Kaa hapo tu kwa mahindi yako ama maharagwe yako. Kaa hapo tu, Mungu atakusikia na Mungu atafanya mambo yale mazuri. Na kuna kungoja kwingine si kuzuri. Ukiona mambo yameharibika kabisa na ni kifo, toka. Usikae ile tunaambiwa tuvumilie kama Sara. Sara alivumilia, lakini shinda ile iko dunia hii leo ni ya Sara. Uvumilivu kama wa Sara, uvumilivu kama wa kabla mtu akusomee Biblia akwambie uvumilivu wa so and so, jiulize so and so alivumilia kukawa na nini? Consequences za kuvumilia sana ni zipi? Sara alivumilia, akapeana mendi wake, akazaa mtoto. Huyo mtoto akafukuzwa baadaye, na ni Sara alifanya afukuzwe. Huyo mtoto ndiye alikuwa, huyu Muislamu ni mtoto wa Sara, ni mtoto wa Ibrahimu, Ishmael. Alienda jangwani, Mungu akambariki, akapata mafuta, akawa tajiri. Huyu ndiye anapigana na Wakristo na amepigana na Wakristo vita vile viko dunia hii vyote ni mtoto huyo Ishmael. Kwa hivyo usidanganywe ate Biblia unaweza kuisoma hivyo uanze kufanya mambo vile iko. Fikiria vizuri kabla mtu asimame hapo akusomee ate you should love your husband and submit. There is nowhere in the Bible where it is written you love your husband. It is your husband love you and you submit. Isoma Biblia vizuri na wewe. Your husband must love you, na ndivyo kumeandikwa, love your wife, your wife will submit. So shinda ni kwa wale tuna submit na wao hawatupendi. Surely is it even this is a two-way traffic. Nipende na mimi nitasubmit, nitakufanyia hivyo, unasema vizuri. Yes. Usiniambie ati Sara alikubali akaenda na msichana wa kazi wakazaa watoto, na hao huyo mtoto amefanya nini dunia hii? Ishmael. Huyo ndiye mtoto mwenye ni descendant wa Waarabu wote, all Arabs na Muslims, na wanatupiga vizuri sana. Vita vile vitainuka dunia hii vya mwisho ni vya hao watu wawili, na tutakufa sisi wote kwa sababu ya huyo mtoto. Na unaniambia nivumilie, nivumilie, you know you don't do this to me, you don't, unanipenda. Angalia Solomoni. Ati Solomoni alikuwa na wanawake wengi, hata mimi nikiwa na wawili ama watatu kuna shinda gani? Solomoni yenyewe alioa kuote, alienda Uganda akaoa, akaenda oh, pole ya Bishop, dakika moja tu. Akaenda Uganda, akaenda Tanzania lakini kuna kazi alikuwa anafanya. Alikuwa anafanya agreements zile tunaita pacts, yani keeping peace. Na aliambia Mungu, mimi naenda kukeep peace. Huyo ndiye the king who never end any problem with any country. Alikeep peace. Akienda Uganda kwa Museveni akikeep peace, anapatiwa msichana wa Museveni. Akienda Tanzania akikeep peace, wakisaini ile treaty, anapatiwa msichana wa Suluhu. Hivyo ndivyo alifanya. But what happened later on? The consequences of all those 700 women na concubines wale ameweka every town, wakaleta nini? Wakaleta miungu yao, their gods. Wakamchanganya, wakamconfuse, akawa just nothing, mpaka Mungu akamwambia you cannot build a temple for me. He was very rich, he wanted to build a golden temple for God. God akamwambia you are very filthy. Wanawake wako wamekutoa katika uwepo wangu, wamekutoa kwangu, wamekuja ni miungu yao, na sasa we si mtu ambaye naweza kutambua tena. You cannot build a temple for me, it is only your son who will build a temple for me. So usiseme ukae kama Solomon kwa sababu umesomewa pale, unasoma Biblia, unasema unataka kuwa kama Solomon, unauliza bibi yako, hata nikiwa na mwingine minji minji kule kuna shinda gani? Solomon alikuwa the king, alikuwa wa Mungu na alikuwa na wengi. And then they will confuse you. Women will confuse you, men. They will confuse you. They will confuse you kama uangalie hayana angalia.